Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Wazalamu wanasema kidile mwali kivika na asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Niko maeneo ya Keko Furniture na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram kule utambuliwa mkemia_tza, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kule tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usiache kupita katika kurasa zetu za YouTube kule napo tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na ndani ya Adventure247 TV. Kijiweni, sehemu ambapo mimi huwa napendelea kufika na kupiga story pamoja na wadau. Kuna story nyingine zaidi ya michezo tu, burudani za mpira huwa tunazungumza sana hapa, na leo maeneo ya Keko hapa nimepata bahati ya kukutana na ndugu zangu hapa. Niko katika kijiwe cha kwa Musofe maarufu kabisa, na mada ambayo tuko nayo mezani leo ni kuhusiana na ubingwa, harakati za ubingwa kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Tunaona Yanga kama wanaanza kuwakaribisha Simba kwa karibu kabisa kuweza kuwasogelea baada ya sare tatu kuweza kupata na sasa hivi Simba wanaenda kuwakaribia kwa ukaribu kabisa. Je, Yanga atatetea ubingwa ambao ameanza nao tangia msimu kuanza au Simba ataenda kuchukua kwa mara tano mfululizo? Niko na wadau wangu hapa na nitapata kusikia tathmini zao. Watu wa Yanga watajitetea kwa upande wao, lakini watu wa Simba wanaosema kwamba ubingwa unaenda kwao. Unaenda kwao kivipi wakati Yanga anaongoza kwa alama nyingi zaidi? Niko na wadau wangu hapa. Bwana, wewe mdau wa Yanga na wamesema watu tuanze kwa upande wa Yanga kwanza, ambao wao wanajinasibu kwamba ubingwa huu utaenda kwenu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa nini ubingwa uende kwenu?
Ubingwa lazima uende kwetu kwa sababu tumejipanga kwanza, na pia tuna confidence ya kutaka ubingwa, na ubingwa uko pale pale.
Lakini mnaonekana kuwakaribisha Simba sasa hivi, yani Simba wanaona kama gepu lipo vile, ni kama mnapoteza vile, ni kama mnakataa, pumzi imekata hivi.
Ala, hapana, hapana, hapana. Hali kama mawimbi ya bahari tu, inapofika alasiri maji yanakuja, yanapwa, yanakwenda, yanarudi. Kwa sisi mbio zetu ziko pale pale. Kupoteza sisi kwa hizo mechi, sisi tunahesabu kama tumefungwa.
Kupata sare kama mmefungwa vile.
Kama tumefungwa. Yani kama sisi tumefungwa kwa watu tunavyojua sisi watu wa Yanga. Lakini ubingwa uko pale pale. Hao washabiki wa Simba ambao wanajinasibu wao kama wao kwamba tunamtegemea Mayele, hapana. Forward zipo nyingi, kuna Feitoto, kuna Mayele mwenyewe.
Au huyu Feitoto ambaye siku zile alikuwa anamtengea Mayele afunge.
Ni kweli. Alikuwa anamtengea afunge ili aendelee kuongeza kikapu cha magoli. Lakini bahati haikuwa hivyo.
Umesema Yanga kama mawimbi ya bahari vile.
Simba kama mawimbi ya bahari yanakuja, yanakupwa.
Muda fulani anakuja mpaka juu juu huko.
Sisi wacha yaje, sisi tunakata katikati. Unaijua boti?
Kati kati.
Katikati tunakata kama boti.
Mdau wa Yanga Kwa unasema ubingwa msimu huu NBC ni wa kwenu.
Hatuogopi sisi mawimbi. Uko pale pale kama kifo. Hata dogo wangu Nyungu anajua kama kifo tu.
Bwana Nyungu nasikia maneno lakini
Nyungu mwenyewe kama kifo.
Nasikia bwana Nyungu, nasikia maneno, lakini maneno yao yanakuwa kama ngoma tu. Ngoma ya asubuhi, mchana, usiku wanalala kimya, asubuhi wataamka tena.
Kwa nini kama ngoma? Ngoma hizi zingine zinakesha.
Haikeshi, hii ya watoto haikeshi.
Ngoma za Wazaramu zinakesha.
Wao Wazalamu ndio wenye mji wao.
Mtoto akiwa anachezwa zinakesha.
Huyo mtoto akiwa anachezwa. Sasa mtoto anaweza kucheza akakesha.
Anachezwa mtoto.
Wanaocheza pale watu wazima, mtoto yeye anachezwa. Wanaocheza tu watu wazima.
Watu wazima.
Sasa hawa watoto ngoma ya kitoto wanapiga mabati mabati yao, akimaliza hapo wanakwenda kulala.
Lakini sina kwa mwaka mpya vile watoto wanakuta wanakesha wanapiga baruti.
Hata mtoto akipiga baruti akatua na usingizi tu, umemlazimisha apige baruti. Lakini baruti ya mtu mzima inajulikana, hii baruti hii imepigwa sasa.
Anaweza ka saa 9 alfajiri.
Hawezi, huyo sio mtoto, mtu mzima huyo.
Huo mtu mzima.
Huyo mtu mzima.
Kwa hiyo unaona ubingwa huu mbele ya Yanga Afrika ambaye anaongoza kwa alama nyingi kabisa utakuwepo.
Ubingwa upo tena mkubwa sana. Yaani bila shaka kweupe.
Bila shaka.
Yaani kwenye mtazamo kwamba unajua kuna watu akili zao hazifanyi kazi sawa sawa. So hawana, wanazo ila akili zao hazifanyi kazi sawa sawa. Ukipiga hesabu mechi tatu ukishinda zote sawa sawa na pointi ngapi?
9.
9. Si ndio? Umedraw mechi tatu, umepata pointi 3.
3.
Umepoteza ngapi?
6.
Kwenye mwenye akili timamu anasema amefungwa mechi ngapi?
Mechi mbili.
Mechi mbili eh? Sasa hao wanafungwa.
Kwa hiyo wanafungwa kwa sare hao.
Sema wao hawajui kama wanafungwa. Hao wanafungwa, hapo wenyewe hawajui kama wamefungwa. Sasa wewe chukulia kitu kimoja. Simba amecheza mechi na Namungo amepata sare ambao watu wamtarajii na ikustua. Simba amecheza na Polisi amepata sare.
Namba sare.
Imagine Simba angeshinda mechi hizo mbili. Hawa leo wanaongea upande gani?
Sasa mngeshinda na nyinyi na hao mfano wa hizi mechi ya wangesare wangeshinda.
Yaani wao si mabingwa, sisi hatuhesabiki.
Nyamwe hesabiki.
Yaani kwa wao sisi hatuhesabu. Sasa tunawakumbusha tu kwamba wewe fikiria hapa sisi tulipoteleza sisi hapa. Kama letu tungecheza vizuri kwenye hizi mechi. Na ndio maana hata msemaji wetu aliposema kwenye mechi ambayo sisi hatujapata matokeo tulicheza kiudhaifu. Si unaona vizuri? Hata sisi pia kuna udhaifu tuliuonyesha.
Kwamba hii ligi ina timu dhaifu, na hata sisi opponent wetu ambao tumekutana nao tukapoteza, tulikuwa pia na udhaifu. Ina maana
Wewe ujasiri wa kusema kwamba ubingwa huu mnaochukua wa msimu huu unaupata wapi?
Ubingwa anapopata sehemu moja kubwa kwa aina ya mwalimu wangu nilokuwa naye na wachezaji wangu, performance ambayo amenionyesha katika mechi ambayo wao walipata sare, mimi nimepata magoli mengi zaidi. Alafu mechi inayokuja wao wamecheza vile walivyocheza, matokeo hawana, si ndio? Na mimi kwa ninavyojua, mimi naitwa Mohamed Hamza Nyungu.
Nyungu.
Ukitaja jina Nyungu katika hichi kijiji watu wengi huwa wanafahamu. Kwa hiyo mimi najua
Lakini nyungu kwa tafsiri nyingine, nyungu tunalijua Dawa.
ni dawa. Dawa.
Nyungu.
Yaani ukiwa na matatizo yako njoo kwangu.
Unapata nyungu.
Unapata nyungu, maisha yanaendelea. Hata mheshimiwa aliyopita marehemu alisema watu wajifukize kwa nini?
Yaani Watu wapige nyungu.
Watu wapige nyungu. Sasa nyungu sio jambo dogo.
Bwana, tumsikize shabiki wa bwana, unamsikia Nyungu vizuri lakini Umemsikia bwana Nyungu?
Mimi nimemsikia.
Nyungu anasema kwamba ngoma watoto haikeshi, na akikesha huyo mtoto ujue ni mtu mzima.
Nimemsikia.
Kwa hiyo Yanga ni mtoto ambaye anajifanya mtu mzima kwa tafsiri yake huyo bwana.
Unajua sisi tunasema hivi, huo ushoga beseni.
Ushoga beseni.
Ushoga beseni.
Ushoga beseni unakuwaje huo?
Unakodi tarumbeta 200,000, zawadi 32,000. Umeweka gagulo, kanga na gauni. Umeelewa? Sasa wao wanapiga kelele. Leo tukimuuliza mtu wa Simba ana doubt Yanga kutoa sare. Katika football kuna matokeo matatu: ushindi, sare na kufungwa.
Ndio.
Yanga hajafungwa. Ukiuliza akatoa sare.
Ila ametoa sare
Ukiuliza katika vilabu duniani mpaka sasa hivi hajafungwa kwenye ligi Yanga Africans peke yake.
peke yake duniani
Ligi zote mpaka yeye nenda ligi ya Kolokolo Argentina alikopo Plata ndo hajafungwa, kafungwa kama kafungwa.
kafungwa. Kolokolo ya Argentina hiyo.
Argentina, ligi ya Kolokolo Argentina. Sasa watu wa Simba matokeo ya Yanga kupata sare, wao wanasema wao washapata ubingwa.
Wao wanachosema wanasemaje? Nyinyi mmepata sare ila wao wanashinda. Yaani wakati nyinyi mmepata sare, wao wanashinda. Wao wanawakaribia. Zilikuwa 11, zilikuwa 13, zimebakia 11, isienda mpaka 8, wao wanavyosema hivyo.
Sasa ipo hivi kwenye football. Ndio nikakupa matokeo matatu kwenye mpira. Bado Yanga Africans kuna urefu wa Simba anachowashangaa kitu kimoja. Yaani wanawekea Yanga tu kuharibu. Wao watacheza vizuri. Football haipo hivyo. Mimi na mashaka na akili zao. Kwa sababu mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Wao wamefanya makosa ndo mpaka sasa hivi wapo hivyo. Walikuwa wananadi hapa mji mzima, nafikiri wewe unafuatilia kwenye mambo ya football. Wao wa kimataifa wakifika hapa wanapiga tu. Hawachezi matopeni. Sasa hivi sisi tupo toka tulivyoanza. Tupo pale pale. Devo yeye wa kimataifa sasa tumekuja wote wa matopeni. Sasa hivi analilia ubingwa. Huku ubingwa tena haupo.
Haupo.
Umesikia? Yeye ajitafute tena angalie kakosea wapi, ndo football.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia watu wa Simba kwamba ubingwa haupo.
Haupo kwa safari hii, ubingwa haupo. Yaani wao wapange mipango mingine, twende kule tena kwenye kafu tuangalie nani atachomoka.
Kwani
Kwa sababu tunakwenda wote, nani atachomoka, ndio hapo ndio tuzungumze hapo, sio swala la ubingwa.
Sio swala la ubingwa.
Hapa sasa ndio kama ndio hawa
Kwa hiyo nyinyi mnachofanya sasa hivi ni kama mmefunga nyama kwenye mti alafu mnamuita fisi.
ndio maana yake yeye bado, kwa sababu tuna wewe angalia football. Kwa sababu football ya Simba sasa hivi ndio vile kama akienda kwenye ruvu anapiga kule, lakini ukimwekea wakubwa wenzake ndio vile anapata shida. Timu ana kwa safari hii atafute timu ya kucheza tena, kucheza msimu ujao, sio kwa msimu huu.
Bwana, shabiki wa Simba yote hapa ambaye anaweza kujibu hizi ngenga, maana ana ngenga. Msofe na mimi naomba kahawa. Bwana, jamaa anasema kwamba ni kama nyama ambayo imefungwa kwenye mti alafu fisi analingishiwa yani ile nyama. Sawa? Na ubingwa kwa sasa hivi msahau, kwa sababu wana nguvu kubwa ya kuchukua ubingwa, wamepita kwa alama nyingi. Kwa hiyo nyinyi sasa hivi mpo kama geresha tu, yani mnasindikiza, mkimaliza hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Unamwambiaje mwana Yanga huyo?
Mimi kwa majina naitwa Sadi Hamisi Fataki.
Ndio.
Yanga mimi sina wasiwasi nao, kwa sababu Yanga kuanzia misimu yote mitatu hata iliyopita, wao ubingwa huwa ni wao. Hakuna siku wao wanasema sisi ubingwa si wetu.
Yaani kivipi hiyo?
Yaani wao ubingwa ni wao wa Tanzania, ubingwa ni wao. Kwanza ni mabingwa wa kihistoria.
Wao wamechukua mara nyingi. Mara nyingi wamechukua wana 27.
Hata sasa hivi wanasema ubingwa ni wao, wakati bingwa ni Simba, si ndio bingwa mtetezi?
Yaani
Bingwa ni Simba, lakini wao wanasema bingwa ni wao. Sasa huwezi kuwa unaongoza ligi unasema mimi ndio bingwa.
wao vipi?
Kuongoza ligi sio kuwa bingwa.
Yaani matarajio.
Ndio maana nakwambia hivi, wao sio wanatarajia, hata sisi tunatarajia.
Nyinyi nanyi matarajia.
Sasa kwa sababu sisi tunatarajia kitu ambacho tuna uhakika nacho, kwa sababu misimu mitatu yote ubingwa tunao sisi. Na mpaka sasa hivi tunao sisi. Na tunatarajia kupata. Wao misimu mitatu hawana, ni maneno. Hata msimu wa mwaka jana hawakufungwa Yanga sana, wamefungwa mechi mbili tu.
Lakini mwisho wa siku ubingwa wameukosa.
Kwani Yanga mwaka jana wamefungwa mechi ngapi?
Chache tu.
Uniambie ni mechi ngapi wamefungwa? Ila wamedraw nyingi.
Kwa hiyo hiyo draw ndio iliyokosesha ubingwa.
Sare ndio zilikuwa nyingi, ndio ziliwanyima ubingwa.
Lakini ila nyinyi sasa mmepata sare nyingi.
Sisi tumekwambia hivi mpaka sasa hivi Simba ubingwa tunakwambia hivi. Sisi hatujakwambia mwaka huu ni bingwa. Tunakwambia hatujapoteza ubingwa wetu.
Yaani mtautetea.
Ehe. Ila yule anayesema yeye atakuwa bingwa hana uhakika wa kupata ubingwa wenyewe.
Hasa mna uhakika gani?
Tuna uhakika gani?
Kwa sababu mnaongoza kwa alama nyingi.
Hebu angalia kwanza, hebu angalia mechi ya juzi. Angalia mechi ya juzi. Unajua ukitaka kujua mimi uhakika wangu unapata wapi? Simba inapokuwa uwanjani inacheza mpira wa ufundi. Ikikosea unajua imekosea kifundi. Na ikipata inapata kiufundi. Lakini mechi za Yanga zote ni hamasa na jihadi.
Hamasa na jihadi, sio kiufundi, ila wanashinda.
Ehe, sio kiufundi. Unajua, sikiliza nikwambie, ukishinda kwa jihadi kwamba mmeimizana bana, mguu wa shingo, mguu wa pua, mguu wa nini,
Sogeza nikusikie vizuri. Yaani kama pila gwaride vile.
akikamata Mayele, faulo inapigwa huku, hapo mnaimizana yani. Lakini Simba wanaenda kiufundi na wakipoteza wanakwambia hapa tumeupoteza mchezo kwa sababu tulikosea hapa na hapa na hapa. Tukipata tunajua tumepata, tulitumia njia hii na hii. Kama juzi umeona watu wameenda Kigoma kule wamekesha, wamerudi. Sisi vijana wamekula nne pale.
Kwa Mkapa.
Yaani kama wamelala, kwa sababu mwalimu alikuwa na mambo mengi ya kufikiria. Anafikiria mechi za nje, anafikiria mechi za hapa, lakini sasa hivi Simba tumetulia. Tunawaza kitu hiki.
Kimoja. Ubingwa tu.
Ehe, tunawaza ubingwa.
Hebu nipe neno moja la kuhakikishia wana Simba kwamba huu ubingwa sasa hivi unaenda Msimbazi. Neno hili moja la nguvu la kuhakikishia kwamba huu ubingwa Yanga hauchukui unaenda Msimbazi.
Yanga uchukue unaenda Msimbazi? Si kwa sababu sisi tuna kikosi bora. Alafu sisi hatutegemei mfungaji mmoja. Lakini ukilinganisha magoli Simba ilionayo ni mengi kuliko ya Yanga.
Yanga na magoli mengi.
Kuna magoli mengi wamepata wapi? Mpe Ayubu aseme.
Bwana shabiki mbele hapo brother.
Huyu ni mganga.
Hata hili Yanga wako nyuma. Msofe anikimbia naye Msofe bwana. Yanga Afrika huyo hapo huyo.
Mpe Yanga kwanza aongee.
Mbele kanipigia Yanga.
Hawa Yanga wenyewe wanajificha ficha hapa. Wewe unafikiri watajitokeza?
Kako hapa.
Wewe wamekuja Yanga, mahali Simba anasimama Yanga
Msofe anikimbia, Msofe hii hapa ndugu yangu. Msofe na watu wa Yanga si wapo, lakini watu wa Yanga si wapo. Lakini watu wa Yanga nao wapo. Bwana ndugu yangu, kwani wanasema kwamba kijiwe hiki wanasema kwamba mna matarajio ya ubingwa lakini hamuonekani vijiweni, yani mna wasiwasi. Japo mnaongoza kwa alama nyingi lakini mna wasiwasi. Ubingwa mtauchukua kweli?
Okay, sawa. Kwa jina mimi naitwa Aaron Benson Tindwa kutoka Keko. Ni mshaya, ni maarufu, ndio maarufu yangu ni hiyo hiyo Aaron.
Ama maarufu. Maarufu Kingo.
Tindwa.
Kindwa.
Tindwa.
Tindwa.
Tindwa. Ehe.
Ndugu yangu kakupa jina jingine.
Na hiyo ni kazi yangu.
Sasa.
Yani dalali vile.
Unaona Yanga akichukua ubingwa bila misukosuko yoyote, yani bila hofu, bila nini?
Mimi nafikiri kwamba Simba sasa hivi hatua iliyofikia ni tunasema kuuguza mgonjwa. Kwa nini nasema hivyo?
Unauguza.
Kwa sababu nafikiri maiki nashika mara ya pili hapa.
Ya.
Kwa mara ya kwanza nilikuja nikazungumza kuhusu usajili ambao Yanga walikuwa wanaufanya. Nikawaambia nikataja majina ya wachezaji wakina Aucho, wakina Mayele kabla hata hawajatua hapa nchini. Nikaambia msimu huu ni msimu wa Yanga, yeyote anaibisha atoke mbele, anyoshe kidole.
Anyoshe kidole. Ndio.
Wakawa wanakimbia kimbia. Lakini mimi nafikiri majibu yamepatikanika. Yanga amefanya usajili vizuri, na ndio siku zote nakwambia anayejiandaa vizuri ndio anakuwa na maandalizi mazuri ya kuchukua ubingwa. Mimi nafikiri kwamba sasa hivi kilichobakia, mimi sizungumzi tena na mshabiki mwenzangu, kwa sababu nikizungumza na mshabiki mwenzangu hakuna cha maana ninachokizungumza.
Wewe unazungumza na nani sasa hivi? Wewe unazungumza na nani sasa hivi?
Sasa hivi Mimi nazungumzia na uongozi wa Simba ambao akiwemo msemaji wao.
Sasa hivi
Umeelewa?
kwa hiyo wewe level za kuzungumza na shabiki wa Simba sasa hivi huna.
Si hapana, mimi sina viongozi wao ndo
Sasa hivi labda Ahmed Ally au Babla.
wao ndo mimi naweza nikazungumza nao kwa sasa. Kwa sababu gani nasema hivi?
Jamani, mnasikia jeuri zake lakini shabiki wa Simba.
Ukipiga hesabu tayari unaona kabisa Ahmed Ally mwenyewe amekiri kwamba sasa ni ubingwa tumeshanyosha. Mwenyewe.
Wanasemaje? Wamezuga tu. Yaani mdomoni wanasema ubingwa haupo, ila moyoni kuna jambo lao lipo ambao linafukuta yani.
Aha. Ndio.
Lakini mwisho wa siku lazima wawashikisheni adabu. Ndio kama alivyosema Brother Lukaba, anasema kwamba lazima wawashikishe adabu na ubingwa huu wanaenda kuuchukua. Yaani kwa kuhakikisheni kwamba wao ni machampion ambao bila kuteteleka wanaenda kuchukua tena kwa mara nyingine, mara tano mfululizo.
Mimi hapana, kwa sababu kitu hakipo hivyo, kwa sababu hata mahesabu ukipiga unakuta kabisa hapa ni muda ambao tunafarijiana tu, lakini mwisho wa siku viongozi wao ndio walishapitaga pale, shakuwa mwenyekiti. Kwa mfano kama juzi tu hapa umeona kabisa amezungumza aliyekuwa mwenyekiti wao Aden Rage, amenyosha, anasema mimi nitakuwa mnafiki kama nitasema kwamba msimu huu bingwa Simba, mimi unafiki siutaki.
Ismail. Nikukumbusha kitu kimoja.
Ndio.
Ilikuja timu moja hapa kutoka Botswana huko inaitwa Jwaneng Galaxy, unaifahamu?
Ndio. Ndio, naifahamu vizuri.
Ilikuja kucheza na Simba Sports.
Ndio.
Simba alishinda bao 3-0 kule. Sawa, 2-0 kule. Sawa? Lakini mwisho wa siku akaja hapa kwa Mkapa, kocha wao akasemaje?
Ndio.
Nakuja kukamilisha tu ratiba.
Sawa.
Siwezi kuwafunga Simba na kikosi changu kinaonekana wachezaji wengine nimewaacha kule kwa niaba ya ligi. Kwa hiyo nimekuja kukamilisha ratiba.
Ndio.
Mwisho wa siku kilitokea si ulikiona lakini.
Sawa.
Sasa huenda Ismail Aden Rage anasema kwamba ubingwa huu sasa hivi haupo tena ndani ya Simba, lakini mwisho wa siku akaja akakunyosheni.
Na ndio maana nikasemaje, mimi haya maneno ya kumfariji mgonjwa tu, kwa sababu huwezi ukazungumzia kwamba sasa hivi ukaiweka level ya Simba na Yanga tofauti kwenye swala la ubingwa wa NBC.
Kwa hiyo ubingwa sasa unahakikishia sasa hivi ubingwa upo.
Yaani tayari bado kukabidhiwa tu kombe letu. Yaani hapa nakukabidhiwa tu kombe ndio kishabakia.
Eh bwana, mimi nisikize faza mwisho kabisa kule, maana nilimpa kijiti hiki alafu nikampola kwa mara nyingine tena. Shabiki wa Simba Sports. Mdomoni Simba? Eh bwana, anasema ni wa kweli hao. Mdomoni Simba, moyoni Yanga.
Haya kweli.
Hana ukweli.
Yes.
Kwa hiyo tuzungumze kwenye mada yetu muhimu kabisa. Ndugu yangu anasema kwamba viongozi wa Simba wamekiri, akiwemo Ahmed Ally, akiwemo Aden Rage Ismail ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na vile vile bado ana uhusiano mzuri sana na Simba Sports. Je, ukiwa kama shabiki wa Simba na mwanachama bila shaka, ubingwa kweli umeondoka
Kwa mtizamo wa ligi inavyoendelea ubingwa umeondoka.
kwa mtazamo wa ligi unavyoendelea?
Yes. Kama mshabiki wa Simba, ninapolizungumzia swala la Simba ni kwamba kwa kila mwenye akili anaangalia kile kinachoendelea. Ukichukua mfano wa Yanga, ni game ngapi wamedraw, game ngapi wamefungwa, na ukichukua mfano wa Simba, Simba game ngapi wamedraw na game ngapi wamefungwa, utapata uwiano wa kwamba Yanga anaendelea kupambania ubingwa.
Ubingwa.
Na ukiangalia difference ya points ambazo yuko na Yanga na Simba, unakuta ni tofauti kubwa na kutokana na game ambazo zimebaki. La kwanza. La pili, kama Simba haina uwiano wa matokeo yake, yani hafungamani. Ukiangalia Simba kutoka hadi leo, kabla ya mechi ya juzi kushinda, tayari alishatoa draw game tatu ambazo kwake ni athari. Na unaweza kujiuliza kama mshabiki wa Simba, tatizo ni nini? Ni wachezaji? Ni aina ya mwalimu tulionayo? Lakini unapata kwamba aina ya wachezaji tulionao ni bora, lakini aina ya mwalimu tulionaye sio bora. Kwamba jambo la kwanza, Simba haijawa na kikosi cha kwanza tokea kocha Pablo kaingia kashika Simba. Simba the way how ina play kwenye ground inatengeneza nafasi, na hilo ni tatizo la kwanza la kocha, kwa sababu hilo sio tatizo la wachezaji, ni aina ya mwalimu ulionaye. Na tunasema kwamba tumebakisha game 8, lakini je, game 8 mwalimu huyu atabadilika nini? Ni ule mfumo ambao alikuwa anautumia kabla, atabadilisha mfumo mwingine baada, au ataendelea na mfumo wake? Ukiona anaendelea mfumo wake, ni kwamba tayari Simba unajua kwamba umefeli, hakuna utakako elekea. Na ukiangalia mwalimu wa Yanga, ukiangalia timu ya Yanga, jambo la kwanza inabebwa na mwalimu, si wachezaji. Mifumo ya mwalimu ni mifumo mizuri, Anakosea kama mwanadamu. Anakosea kama mwanadamu.
Kama mwanadamu.
Lakini ukiangalia mfumo wake ni mfumo bora, kwa sababu anajua timu yangu sina wale quality players ambao wanaweza kuivusha Yanga moja kwa moja, lakini ni aina gani ya wachezaji nilionao na niwatumieje. Hicho ambacho ndicho ambacho kocha wa Yanga kinampa matokeo mazuri. Ukiangalia Simba, aina ya wachezaji tulionao, vipi tuwatumie na vipi tupate matokeo, hapo ndio kosa linapotokea.
Inapokuja. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo jinsi ambavyo nimekusikiliza kwa umakini kabisa, ushabiki na wanachama umeutoa pembeni.
Yes.
Umezungumza kama mtu wa mpira na kusema kwamba kwa mahesabu tu ya haraka haraka ukitazama na jinsi ambavyo statistics zako umezitoa hapo ni kwamba ubingwa kwa Simba hauuoni,
Yes. Si kitu rahisi.
si kitu rahisi, ila kwa Yanga umewapa advantage kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu ya rekodi zao na mechi zao jinsi ambavyo wanacheza, si ndivyo?
Yes. Sahihi. Yes.
Je, ukitazama Yanga jinsi ambavyo mwendo wake unaoenda nao, unahisi utamaliza hivi hivi mpaka mwisho, yaani bila kupoteza mchezo?
Inavyooneshea, kwa sababu mpira unaofanyia analysis. Wakati unafanyia analysis unaangalia mwanzo alitokaje, alipo na anakoelekea. Hicho ndio kitendo ambacho utakipata kwamba Yanga hawezi kupoteza mchezo tena. Ni aina gani ya timu ambazo kabaki nazo? Hiyo ndio kitu ambacho unafanyia analysis ya mpira.
Ila yuko na Mbeya City ambaye ataenda kucheza Mbeya. Na Mbeya City tumeona moto wao, amefunga wewe pale Mbeya, amefunga Azam pale Mbeya, lakini vile vile anamkaribisha tena Yanga Afrika pale Mbeya.
Sawa. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Uoni kama akiwa Mbeya anakuwa na moto mkali zaidi
Kwa nini tusizungumze swala la kwanza kwamba Yanga, Mbeya City alimfunga Yanga akiwa mzunguko wa kwanza?
kwenye mzunguko wa kwanza? Sare.
Walitoa sare wapi?
Yeah, sare hapo Taifa.
Taifa. Inawezekana pia Yanga akamfunga Mbeya City kwao.
Wewe unaona uwezekano huo upo?
Yes. Kwamba tukizungumzia swala la analysis ya mpira, haijalishi kwamba timu gani imemfunga nani, timu gani imemfunga nani. Unachoangalia how timu ina play. Hicho ndio kitu ambacho naangalia.
Tunaangalia.
Na Yanga wanakuwa wazuri zaidi wakiwa mikoani, kwenye pichi ambazo hazikutimia. Wanacheza mpira mzuri zaidi kuliko ambayo pichi ambayo imetimia.
Imetimia.
Hayo ndio matokeo mengi wameyapata mikoani, lakini matokeo mabovu Yanga wameyapata ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa maana hiyo ukifanya analysis hizo unakuta still bado Yanga unaiweka juu ikienda ikicheza nje ya Dar es Salaam.
Ndugu yangu hapa nilimuuliza swali nikamwambia kwamba nilimwambia atoe neno la kishindo kuhusiana na kama kweli Yanga ataweza kuchukua ubingwa. Mimi naomba unipe neno moja tu la afya kwa niaba ya wanamichezo. Unaona Yanga itakuja kuteleza hata kidogo, yani hata kidogo, Simba akapita juu. Yani unaona hiyo kitu kija kutokea?
Nikiangalia hiyo gap sioni.
Hauioni?
Sioni kwa sababu unachoangalia zaidi ni muda gani, yani ni how kilometers mtu wa kwanza yupo na mtu wa pili yupo. Ukiangalia kwa hesabu hizo utakuta ni kilomita ngumu, si kitu rahisi.
Sio kitu kabisa.
Anaweza kupoteza ama akadraw, lakini still Simba tuna kazi kubwa ya kufikia ile gap Yanga ambayo kaiacha katupita na game ambazo zimebaki.
Labda mimi ni muunge mkono yeye kwa sababu unajua wenzetu wameumia sana miaka karibu 4 hivi. Mimi kwa mawazo yangu mimi, samahani, ni wana Simba tusikasirike. Wenzetu wacha wapate raha.
Wana Simba hawezi kukasirika, hawezi.
Sawa? Wamepata tabu sana. Miaka 4 mingi sana. Gap tuliokuwa nalo ni kubwa sana. Sawa sawa kama mechi 4 hivi. Mimi naungana mkono na mheshimiwa. Mimi sioni Simba mwa kuchukua kombe.
Kwamba hauoni. Yaani wewe kama
Yaani mimi nimeresearch, unajua mimi naendaga mpaka Msimbazi pale. Vijio vyote huwa natembelea.
unaanga
Nimewaambia jamani, mwaka sio kwetu.
yaani wewe kama ndo vita mnapigana baina ya sehemu moja na sehemu nyingine, yaani wewe ni mateka tayari.
Tukubali matokeo. Bwana mimi nimekubali mwaka sio kwangu. Ila tu kwa sababu watani zetu lazima tuwape chachando kidogo na wenyewe waamka upashe moto na Mayele wao, umeelewa?
Mwaka sio kwako. Wapate wasilale.
Lakini mwaka huu sisi hatuwezi mkabe kwa sababu yeye alizidi mno.
Ila wanasema Mayele mnamkaba sana.
Dunia nzima mpaka bungeni Mayele Mayele. Sasa ni sawa, mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri Mayele, hata mimi mwenyewe nimekubali mwana Simba zangu.
Ila wanasema hadi wanaenda hadi nyumbani kwake anapokaa huko, bado tu wanamzonga hana amani Mayele.
Unajua, ngoja nikwambie mtangazaji, unajua Tanzania ina upendo, Tanzania ina upendo kama mbinguni.
Atajuta.
Kwa sababu ukifanya mema na mbinguni unapokea mema. Mayele katoka nyumbani kwao Kongo kaja hapa kutenda mema.
Kwa hiyo watu wa Yanga wanaangalia huyu anatuletea mema, kwani usirudishe mema? Ndio alivyo kwa Mayele. Mimi Mayele nampenda sana kwa sababu ana akili.
Shabiki wa Simba wewe.
Sawa?
Ndio.
Yaani tukipata soka kama wale wanne watano, mpira unachangamka. Sawa? Mpira unafanya unachangamka. Unajua wachezaji wetu wa kibongo bongo basi wamezaliwa hapa. Ngoja kwanza bwana, mbona unanizuia? Unajua kwa sababu mwana simu zangu nini? Unajua mpira wa kibongo na Yanga na Simba ni mtani. Wenzetu mwaka huu wana lengo kweli kuchukua kombe, tusibishe. Si tumebugi, hatujasajili.
Mmesajili ila hamjafanya vizuri.
Hatujasajili, tumesajili tu chama tu tumemleta pale. Sawa bwana. Lakini tujipange tena mwaka huu msimu tukutane za kimataifa.
Msimu ujao kimataifa
Sasa za kimataifa tuangalie Yanga amesajili, Simba, tunataka wote tufike robo au nusu.
au nusu.
Lakini hapo tunaangalia ukiteleza tu Yanga matopeni, tunataka hapo ndio kucheka. Je, umesajili je?
Ndo hapo ndo wataanza kucheka.
Lakini ligi mwaka huu jamani, wana Simba wenzangu tukubali matokeo. Tuache tumesajili ndio wape wenzetu bwana, miaka minne inatosha.
Mmesalenda mikono juu yani. Umemsikia ndugu yangu wa mwisho leo kabla sijamaliza.
Huyu bwana, mimi ni shabiki wa Simba, nimemsikia. Neno salenda inabidi ulitangaze wewe mwenyewe kama wewe umesalenda.
Umesalenda.
Usije kwa uwashirikishe wenzio bwana tusalende.
Yaani huyu si mkubwa wa vita. Yaani huyu, sikia nikwambie sasa.
Ngoja.
Yaani huyu sawa sana mkubwa wa vita. Umeona? Huyu mkubwa wa vita anaposema kwamba wanajeshi wangu shusheni silaha, nyinyi wanataka mshushe silaha. Kwa hiyo bwana, kwa kuangalia tu anaona kabisa kwamba hapa hatuendi kutoboa, tushushe silaha. Wewe unakataje kushusha silaha?
Na ngoja nimalizie. Tulia basi. Ni vitu viko sahihi. Kwenye mpira kuna makosa ukiyafanya, kuna makosa ukiyafanya watu ndo wanakuletea.
Hapo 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 hapo.
Simba tulicheza mechi tatu mkoani bila hata kupata goli. Tulifanya makosa. Pale ndo tukaamini sasa ubingwa wanakosea. Nao wenzetu tunawaona makosa wanayafanya. Wana mechi tatu hawana goli.
Kwa hiyo umewalipa.
Umeshaelewa? Umeelewa bwana, tunaona. Sasa wanakuja na vile vile kusalenda kwa ubingwa ni pale ambapo kinachobakia sehemu. Kwa sababu sasa hivi Yanga hata kishinda mechi mbili mfululizo ubingwa unakuwa bado hujaondoka, kwa sababu zile mechi zilizobakia bado zinagawa bingwa kupatikana mtu mwingine.
Kwa hiyo umekataa bado.
Hapa ni bado. Kisha kimpira ni bado. Kwa sababu leo hii wewe hao walikuwa wanasema hii Yanga hii bora. Je, waulize walikuwa wanaweza kutoa sare tatu mfululizo?
Kwa Yanga bora hii. Wanasema kwamba hizi sare zinatokana kwa sababu mchezaji wao mmoja anakamiwa huyo huyo.
Walikuwa
Yaani timu nzima inaingia uwanjani kwa lengo la kumkaba Mayele tu, sio mtu mwingine.
Unajua kwenye mpira unakosea sehemu moja, mpira una sehemu, mpira una sehemu zote. Ya kama hata tukiutoa huku.
Yaani watu wanakaba hadi dua, Mayele akisema dua hivyo anakaba mule mule.
Ngoja nikwambie bwana mjomba, bwana mwandishi. Mpira tunaoanza kule tunaleta huku tukafunge. Sasa wewe mwenyewe ukitengeneza nia kama mimi hata nikifanya vipi nikupe wewe ufunge. Basi sisi tutadili na yule ambaye unataka umpe afunge. Wewe umeona Felitoto sikaachiwa yeye ndo afunge. Yeye hajataka kufunga, kataka kumpa Mayele.
Neno moja la kumalizia, neno moja la kumalizia.
Sasa
Ubingwa hujasalenda bado.
ubingwa bado.
Umekatana kabisa na ndugu zako wawili hapa, wamesema kwamba ubingwa bado.
Ndio ubingwa bado.
Bwana, una nafasi moja tu. Dakika hii moja nishamaliza kwa sababu dakika hii moja niko nyuma ya muda sana.
Sawa sawa,
Unabishana na huyu unaungana naye.
nimekuelewa. Cha kwanza nashukuru sana kwa kunipa fursa hii. Alafu tena nashukuru sana kwa kocha wetu, sawa, Pablo.
Nani huyo? Wewe unaungana naye sasa wewe.
Ehe. Kwa sababu hamna kocha aliyokuta kikosi kibovu kama Pablo.
Una akili hiyo.
Ni kocha mzuri sana, namsifia yani. Hamna mtu ambaye anayemtoa kasoro Pablo. Sawa. Kikosi alichokikuta Pablo mpaka kukipeleka robo finali kimataifa, ni kocha ambaye anatakiwa apewe pongezi.
Yeah.
Sawa. Kocha anatakiwa apewe pongezi na anatakiwa apewe muda ili aweze kufanya kazi kwenye klabu ya Simba.
Takiwa hapa. Wewe utakubali Yanga achukue ubingwa mara tatu huku Pablo anapewa muda?
Kwa swala la ubingwa, usitangaze ndoa ikiwa barua hujatoa.
Yanga shatoa barua tayari.
Hapana. Hiyo kitu hamna. Sawa. Usitangaze ndoa ukiwa barua hujatoa.
Barua atakapo Yanga si anaongoza ligi sasa hivi kwa tofauti ya alama nyingi.
Kuongoza ligi sio kuchukua ubingwa.
Yaani sasa hivi mechi zimebakia chache. Yanga anaongoza kwa alama nyingi juu yako. Hiyo si ndo barua yenyewe?
Kuongoza ligi sio kuchukua ubingwa. Ndio maana nikakwambieje, usitangaze ndoa ikiwa barua hujatoa.
Maana ya barua ni kujulikana baina ya wazazi wako na wazazi wale wa yule mwanamke. Sawa. Kwa hiyo yule anatangaza barua, swala la ubingwa bado.
Bado kabisa.
Bado kabisa.
Tusubiri.
Yaani bado kabisa. Inatakiwa atulie. Kwa formula anayopanga Pablo sasa hivi. Yanga anatakiwa atulie. Sawa? Anatakiwa atulie sana.
So mnafanya hivyo kwa sababu yani msimpe urahisi wa kuchukua ubingwa kiurahisi. Yaani mpaka akichukua ubingwa ashushe pumzi, yani nimechukua.
Yaani kwenye swala la ubingwa asahau Yanga. Yaani asahau.
Asahau kabisa.
Kwa sababu formula tulioipanga kwenye klabu ya Simba, sio kwenye klabu, mpaka chini ya uongozi wa Simba. Yaani ni formula ngumu sana ambayo Yanga hataweza kuijua mahali popote hiyo formula hiyo. Na yoyote tutakayekutana naye sasa hivi lazima akae.
Wewe kwa jinsi unavyoongea hapo unanimaanishia kwamba ubingwa huu ni wa Simba mara 5 mfululizo.
Yaani ubingwa huu ni wa Simba. Hamna mtu atakayechukua kombe hili. Labda Simba tuseme basi bwana mwenzetu tumwachie aende naye akale ugali kidogo.
Nimeamua kusimama kukufuata mpaka hapa. Una roho ngumu sana. Bwana, leo niko maeneo ya hapa Keko na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. El Capitano hapa anauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi na mlio mkemia_TZA, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kama sisi tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usahau kutufuata kule katika kurasa zetu za YouTube. Sisi tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. El Capitano hapa. Maeneo yangu ya kujidai ni haya, maeneo ya kahawa na vijiwe vya kahawa, nikiwakuta wana michezo kama hivi basi huwa nafurahi zaidi. Na leo nilikuwa maeneo ya hapa kwa Musofe Keko na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena. Ciao.